Tukiangazia habari zingine ni kwamba baada ya kutumia mihadarati na kuhangaika kutokana na athari zake kwa miaka 20, Joseph Kabochi aliamua kubadilika na kuanza mkondo mpya wa maisha. Kabochi alijiunga na chuo cha mafunzo ya kidini na kuhitimu na cheti cha stashahada na sasa anahudumu kama mchungaji wa kanisa na msanii wa nyimbo za Injili. Hii hapa ni simulizi ya mchungaji huyo wa umri wa miaka 36 ambaye pia ni mwanzilishi wa kituo cha kurekebisha tabia kwa wataribu wa mihadarati, jinsi inavyosimuliwa na Akida Kasim.
Kwa ishafika point mpaka nataka kuacha hii pombe. Juu naona yenyewe marafiki wangu wengi, marafiki wamekufa juu ya hiyo pombe nikiona tu. So pia mimi nilikuwa naona mimi ndio nibaki.
Niko nauza tu bangi. Mimi nilikuwa pedra. Kwangu kulikuwa wasichana walikuwa nakuja. Mimi nilikuwa kama mama wao.
And then nikajipata sasa niko deep kwa madawa na nikaanza kutegemea mwanaume kwa sababu singeweza kujinunulia. So tukakuwa na urafiki na yeye juu ananipea hiyo madawa na nikajipata niko na mimba. Na that time nika lose hope.
Ni katika boma hili ambapo wanaume na wanawake wanaonuia kujinasua kutokana na uraibu wa mihadarati hujumuika kila siku kushauriwa na kuhubiriwa Injili, labda kama njia mojawapo ya kuwasaidia kujinusuru. Joseph Kabochi almaarufu Countryman ni mraibu wa mihadarati aliyebadilika na sasa ni mwanaharakati aliyejitosa vilivyo kwenye vita dhidi ya dawa za kulevya. Ni dhahiri shairi kwamba mui huwa mwema. Ni katika juhudi hizi ambazo Countryman Kabochi ameweka ili kunasua vijana wengine kutoka kwenye lindi la mihadarati. Uraibu wake wa mihadarati ulianza baada ya kumpoteza mamake akiwa na umri wa miaka 11. Anasema familia yake ilimkataa na kumtenga punde tu baada ya mazishi ya mamake.
Nakuru nikapatana na shosho yangu akaniambia mimi si wao, mamangu ndiye alikuwa wao. But later nilianza kujua kumbe ni pesa zilikuwa zimeachwa kwa account na mamangu, na zilikuwa zimeachwa na mamangu so that hao wanataka kukula.
Kile kilichoanza kama jaribio la matumizi ya mihadarati kiligeuka kuwa uraibu uliodumu kwa miaka 20.
Na kunywa chang'aa hiyo, na pia natumia tudawa tunaitwa matein, masi, na pia nakula jaba nikipata pesa, vitu kama hizo na sigara.
Baada ya kufanya mtihani wake wa kitaifa wa kidato cha 4, Kabochi aliingizwa katika ulimwengu wa uhalifu huku akianza na makosa madogo madogo ili kutafuta fedha za kununua mihadarati. Ikawa ni maisha ya ndani na nje ya gereza, huku akipanda ngazi za uhalifu na kuanza kumiliki bunduki akiwa na umri wa miaka 17.
Nilikuwa navuta fegi na nilikuwa bado navuta bangi. And then hiyo time ukiwa jela kuna vitu unaweza kuwa mauru, yani unaweza kuwa Cairo mtu wa kuosha choo, unaweza kuwa mende, unakuwa homosexual kwa jela. Vitu kama hizo zinahappenigi. So mimi nikakuwa mtu wa kuoshaga nini choo na ndio nipate sigara, because mimi already sasa lazima ni satisfy yaka ka need Kenya already nimejiwekelea. Nikaona watu wengine wameuawa wenye walikuwa mautero sana, nikaona venye wamekufa, risasi imeingilia hapo wamepasuka na huku. Hey, mimi nikasema sitaki kukufa hivyo. Kabidi niuze hiyo bunduki.
Baadaye kanisa la KAG lilimnusuru na akaingia kwenye jitihada za kurekebisha tabia zilizochukua muda wa mwaka mmoja. Simulizi ya David Opembe ni sawa na ile ya Kabochi. Opembe alijinasua baada ya miaka 8 ya uraibu wa dawa za kulevya na sasa wanawasaidia wengine kuepuka na uraibu wa mihadarati.
Huyu rafiki yangu ndio alikazana juu pia kujileta si rahisi, haiko rahisi. Kuachana hizi vitu si rahisi. Lazima vita, lazima yani ufight. Ajua pia mimi waelezea, ndio maana kwa nikitoka kazi saa nyingine mapema mpaka nipitie huko. Nikiambia kila mmoja, yani nikiweka yani pamoja kuelezea venye kuko, na pia nawaambianga mimi sio ule mtu kutoka mbali nitakuja kuwadanganya ama nini. Mimi ni mtu wanajua na wameona. So mimi ni kama mfano kwao. Waone kwangu pia wajue wanaweza change.
Kando na kuhubiri na utoaji wa ushauri na saha, Kabochi na Opembe pia wamepokea mafunzo ya ujuzi wa kutengeneza sabuni na kujihusisha kuwaelimisha na kuwahamasisha waraibu wengine waliorekebisha tabia kuhusu jinsi ya kuanzisha na kuendeleza biashara ndogo kama vile kutengeneza sabuni kupitia mpango uitwao The Turning Point unaodhaminiwa na kanisa la KAG lililoko eneo la Mirema Drive huko Roysambu.
Kama saa hizi kuna training ya kama ya Wednesday Kuna mademu wanatrainiwa kuanza business zao already washapitia hiyo yote. Sasa wako kwa process ya compliance ya kuregister their businesses. Hao wengine walevi, kuna project hapa tunatengenezaga like 100 liters ya sabuni yao. Mtu ananunua kwa half price and then anapelekea watu wenye wamechange, kama watu wanne wanauza sabuni saa hizi. Because now sisi kazi yetu ni kuset watu free and then unaweza enda mahali unataka. Unaweza enda place yote work ama ufanye kenye unataka. Hata tukwambie ukuje church hapa, tunakufunza wewe mahali utakuwa uta stand out na utaweza kusurvive anywhere.
After venye waliniongelesha nimechange na saa hii nafanya course ya automotive engineering.
Sasa tunatengeneza sabuni. Sabuni ile sasa tunachukua, tunaenda tunauza, tunapata pesa zetu. Hiyo pesa ndo tunakula.
Kabochi anatazamia kunusuru idadi kubwa ya vijana waliozama kwenye lindi la uraibu wa mihadarati humu nchini. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Akida Kasim.
Amenitoa mbali, maisha makali.